Utalia. Kama ni mtu wa imani, utakuja kanisani na hiyo 100 utaitoa. Wakati mwingine umeishiwa kabisa, huna, bado tunatakiwa tukuone unaendelea kushikamana na imani. Wakati mwingine mimi niliona nguo zako, kuna wakati nguo ziliisha, alafu zilizobaki chache za kanisani zile za mshona shona mashati ya kitenge, sijui ni panya yule, sijui ni nani, akazitoboa toboa toboa hapa toboa huko, alafu ndio ninazozitegemea. Bado Mungu anaangalia imani yako, utaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anakutazama. Ziko nyakati za kutupima, zitatutikisa. Bahati mbaya zinatikisa nje, imani yetu iko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika yote yatatokea. Pale ndipo watu watakapokucheka, na shetani ni mwaminifu kwenye kazi yake, na yeye atahakikisha wanapokusema usikie. Hebu angalia saizi ameishiwa. Utakuwa unapita tu kwa bahati mbaya, utayasikia ili apige ndani yako uyumbe.
Amina.
Hadi yani kabisa fulani nimemsikia ananiteta, ananisema. Utasikia watu wengine wamekudharau. Uliokuwa unadhani ni marafiki zako wakati mko vizuri mnavaa na kiatu cha sare, saizi huna, watakudharau. Lakini bado Mungu anaangalia imani yako, je, ina nguvu? Kwa sababu sina kiatu na imani, hebu angalia uhusiano wake uko vipi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu watu wanamwacha Mungu. Unaona Paulo alikuwa mkali kidogo kwa Wagalatia, akasema, nashangaa mmeanzaje kumwacha Yesu kirahisi hivi? Hivi unajua yeye alipataje wokovu? Alipigwa, alizarauliwa, aliumizwa. Alichofanya Yesu hapa hakuna anayeweza hapa, hata mmoja. Hata mmoja. Kuna kijana hapa wa umri wote hapa, hata watoto watakataa. Nani hapa anasema tunamvua nguo tunamtundika pale? Tena alisulubiwa njiani. Biblia inasema na waliokuwa wanapita wengine wanamtukana, wanamlaani. Jinga kabisa, anajiita Mungu, ila watu wameharibikiwa. Eti anajiita ni mtoto wa Mungu kweli. Haya mambo haya. Walisema yote. Alafu waliokuwa wanasema aliwaumba yeye mwenyewe. Wewe akikudharau mtoto wako unachanganyikiwa. Mwanangu wa kumzaa, labda sijambeba miezi 9 mimi, ndio ananitamkia hivi. Mimi hapana, hapana. Wanakalisha vikao kukushughulikia, hakuna kusuluhisha. Umechanganyikiwa kwa nini? Mwanangu. Sasa Yesu aliyowaumba ndio walifanya hayo. Hapa oh. Pwa usoni. Bado anang'ang'ana ili tupatikane mimi na wewe. Alafu sisi tukishapata ule wokovu tunasema tu, wananicheka na mimi naondoka. Yaani tuna sababu ambazo sijui, tujipime kama tunastahili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu tujipime. Kama umeamua kweli kuokoka, hii safari ina dhoruba, ina mambo ya kutikisa, ina mambo ya kuumiza. Lakini katika yote imani yako isiguswe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Imani yako isifanyaje? Isiguswe. Hata wakisema kuna mfano fulani ulikujaga kanisani ibadani, yule mama basi anaumwa sana saa hizi, sijui amepitia nini yule mama. Kuna bibi mmoja tuliendaga kumuona. Yule bibi bwana, sana. Yaani Mungu nimemuona ananitetea kwenye hii hali. Hivi saa hizi, yaani anazungumza maneno, sisi ndio inabidi tunyamaze kimya tuliokuwa nadhani anambia pole pole. Pole za nini? Anashangaa tunasikitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatushangaa. Wakati mwingine unapitia misukosuko, watu wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Linda imani yako. Mitikisiko ya nje isiguse imani yako. Acha ikurarue, lakini isiguse imani yako.
Amina.
Isiguse nini?
Imani.
Kabisa isiguse. Fanyiwa chochote, shetani atakuja.